Kitabu kile cha Waefeso sura ya 6, kitabu cha Waefeso sura ya 6, kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wajuu wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Kwamba adui ameunda jeshi lake katika vikosi hivi vinne. Kikosi kinachosimama kama wafalme wanaotawala kumiliki maeneo. Maeneo yote shetani anaweka wafalme wanaotawala hayo maeneo. Sema amen. Sijui tulielewana vizuri jana. Narudia hivi alafu baadaye tuendelee. Kwa hiyo kila eneo kuna kafalme kanakotawala. Kila eneo kuna kafalme kanakotawala. Kuna mfalme anayetawala nchi nzima. Kuna mfalme anayetawala kaeneo fulani. Mwingine anatawala wilaya, mwingine anatawala tarafa, mwingine anatawala kata, mwingine anatawala kijiji, mwingine anatawala mtaa. Mtaa fulani unatawaliwa na kafalme ka aina fulani. Sawa sawa, watumishi wa Bwana. Mwingine anatawala familia fulani, familia fulani inatawaliwa na mfalme wa aina fulani, anatawala hiyo familia. Mwingine anatawala ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona wale wafalme walivyofanya kazi, lakini tukaona aina ya pili ya namna alivyoandaa. Aliandaa falme alafu akaandaa mamlaka. Mamlaka nikasema ni aina kama makamando, kama makamanda, kama ni makamanda, kwa mfano makamanda ambao wanaamuru vikosi kufanya kazi. Wale mamlaka wanawaamuru wale majeshi ya pepo wabaya kufanya kazi zao, wanaamuliwa wale pepo. Ndio maana unaweza ukashangaa pepo akitolewa kwa mtu alafu anafanya nini? Anarudi tena, si ndio? Si ndio, watumishi wa Bwana? Kitabu cha Mathayo kinasema pepo mchafu amtokapo mtu wenu, alafu baadaye anafanya nini? Anarudi. Kinachofanya arudi ni amri ya wale wenye mamlaka, wanamwamuru kurudi tena kule likotolewa. Anaweza kukutana kuna moto, lakini anaamuriwa kurudi tena. Kwa hiyo wale mamlaka wanafanya kazi hiyo ya kuamuru vile vikosi vya pepo wachafu kufanya kazi. Hao kazi zao ndio hizo. Lakini tukaona kuna kitu kingine kinaitwa wakuu wa nini? Wa giza. Wakuu wa giza wao ni maalum kabisa kushughulikia kuweka giza kwenye ufahamu wa watu wa kumjua Mungu, kuweka giza wa kutokulijua neno la Mungu, kuwafanya watu wawe wazito katika mambo ya Mungu, kuwafanya watu wazito kutokuja kanisani. Tunaweza kushangaa tunapambana hapa juu ya watu kuja kanisani, tunapiga kelele, kumbe kuna wafalme wa giza wanafanya hizo kazi kuzuia watu. Hapa kama tungesema tunagawa milioni moja moja au laki, hata sio milioni, laki tu moja, kwamba saa 9 tutagawa laki moja moja hapa, tungejaa mpaka nje. Kweli sio kweli? Ni kweli. Lakini kwa habari ya Mungu, shetani amepofusha watu. Hapa tunachokipata ni zaidi ya 100,000, tutapata ni zaidi ya milioni 1, tunapata zaidi ya kile chochote kile cha duniani. Tunapata uzima, tunapata uhai, tunapata ushindi katika maneno ya Bwana. Peke ile sema amina, watumishi wa Bwana. Sema amen. Kwa wakuu wa giza wanafanya kazi ya kuzuia watu wasipokee neno, wasielewe neno, wasifahamu neno. Lakini kuna wale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ambao wao sasa wanaingiza magonjwa, wengine wanaleta ukimwi, wengine wanaleta nini. Kwa mfano malaria, tunajua malaria, wale wadudu wa malaria, wale mbu. Mbu sio kwamba yeye ana malaria, ila mbu anachukua wale wadudu kutoka mahali anakuja kuwaingiza mahali, si ndio? Lakini pepo, shetani anahema na kusababisha wale wadudu wa magonjwa kuja kusambaa na kuwaingia watu. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mliona juzi juzi marehemu rais wetu aliyopita, mpendwa wetu, amen, alifanya siku 3 za kufunga.
Watu walipofunga siku 3, ule ugonjwa ulifanya nini? Ulipeperuka. Sasa ufahamu kuna nguvu kwenye maombi inayopambana na vitu ambavyo vinatokana na ufalme wa shetani. Kama tunakubaliana wote tuseme amen, watumishi wa Bwana. Pia kelele sema amen. Sasa jioni ya leo nataka tuangalie jinsi Mungu alivyotuandaa kwa hivyo vita. Jana nimezungumza juu ya vita na adui na namna alivyojifunga adui. Lakini jioni leo nataka tuangalie Mungu alivyotuandaa kwa kupambana na hivyo vita vilivyoko mbele yetu. Kitabu hicho cha Efeso, labda nikupe sana kwamba Bwana ametuandaa katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ametupa silaha. Ametupa silaha. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ametupa jina. Biblia inasema tumepewa jina lipitalo majina yote. Jambo la pili, tumepewa jina linaitwa Yesu Kristo. Jambo la tatu, tumepewa mamlaka. Narudia tena. Jambo la kwanza, ametuvika au ametupa silaha za kupigana na adui. Jambo la pili, tumepewa jina. Jina linaitwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Lakini jambo la tatu, tumepewa mamlaka na uwezo. Kwenye hii mamlaka na uwezo, unaweza kuweka kwenye paradesi pia, tumepewa funguo za kufungua na kufunga. Haleluya. Sasa tuanze na jambo la kwanza katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari na katika uwezo wa nguvu zake vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Nataka turudie maneno haya pamoja. Sema hatimaye. Mshike mkono mwenzako mwambie hatimaye uzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaa silaha zote za Mungu upate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwako wewe si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya majeshi ya pepo wabaya na wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Kabla sijaangalia ule mstari wa kwanza, mstari wa 10. Mstari wa 12 asema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Nataka uelewe kabisa huu usemi una nguvu, kwamba vita vyako vyovyote unavyopitia katika maisha havitokani na damu na nyama. Nirudie tena. Hata kama una mateso na mke wako, una mateso na mume wako, kuna watu Amen. Nataka ushike mkono mwenzako mwambie hivi, vita vyako vyote vya aina yoyote, hata kama unaona vinatokana na mtu au na hali au na matukio, hivyo vita macho yako yageuzwe. Ona kwamba vita vyako ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mwambie ukijua hilo tu, wewe utakuwa mshindi tayari. Sema amen. Tunafahamu hata Ayubu, shetani alienda kushtaki. Aliporudi, Biblia inasema upepo ukatoka mashariki ukaipiga nyumba, watoto wote wakafanya nini? Wakafa. Ukiangalia macho utafikiri upepo ndio una matatizo, kumbe ni shetani. Sawa? Kuna sehemu Biblia inasema Waseba wakaenda kuiba ng'ombe za Ayubu. Ni kweli? Lakini Waseba wale walipokwenda kuiba, nyuma ya Waseba alikuwepo nani? Shetani. Chochote unachopitia katika maisha yako, ujue kwamba wanaopigana na wewe, vita vyako ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sijasikia amina, watumishi wa Bwana. Pia kelele, sema amina, watumishi wa Bwana. Tunaelewana? Hebu mshike mkono mwenzako mwambie, vita vyako wewe, hata kama ni nyumbani, hata kama ni ofisini, hata kama ni kwenye biashara, hata kama ni kwenye kilimo, hata kama ni mahali popote, vita hivyo ni juu ya falme, ndio anashughulika na wewe, juu ya mamlaka, wakuu wa giza, ndio anashughulika na wewe. Macho yako yawaangalie hao na washughulikie hao. Haleluya! Tuko pamoja, tuko pamoja, tunaelewana. Sasa basi, Biblia inasema hatimaye mzidi kwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Halafu sema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Nataka nikwambie kitu kimoja cha muhimu hapa. Silaha ambazo tunakwenda kuziangalia hapa ni silaha ambazo zimehakikishwa mara saba mbele za Mungu ya kwamba zina uwezo wa kushinda kila namna ya mamlaka ya shetani juu ya maisha yako. Hizi silaha zina uwezo wa kushinda. Sijasikia amina ya kutosha. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie silaha zote tunazokwenda kuziangalia hapa zina uwezo wa kushinda, zimehakikishwa mara saba na Mungu mwenyewe. Alafu mwambie hizo silaha zinaitwa silaha za Mungu. Haleluya, haleluya! Hazitoki Marekani, hazitoki Korea, zinatoka mbinguni. Pia kwa sema amen. Zina uwezo wa kupambana na kushinda. Haleluya! Mpaka hapa tuko pamoja. Zinatoka wapi hizo silaha? Pekee inasema amen. Mshike mkono mwenzako mwambie kwamba kumbe tuna silaha za ajabu sana ambazo Bwana ameziandaa kwa ajili yetu. Haleluya. Sijasikia amina ya kutosha. Mimi nafikiri ningeona meno imetoka mpaka nje kwamba kumbe tuna silaha za ajabu sana za kwenda kumpambana huyu jamaa na kumshinda vibaya kabisa. Haleluya. Na ukiwa na silaha hizi, yaani hata kabla vita havijaanza wewe ni mshindi tayari. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa Na tutazipitia, tutaziangalia hata kwa siku mbili kule mbele zinavyofanya kazi. Sema amen. Biblia inasema hivi, kwa kuwa sisi tuko vitani na hizi ni silaha ambazo Mungu anatupatia. Sasa Mungu anatupa maelekezo kwamba namba moja, maelekezo namba moja, uzitwae, uzitwae. Kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 13. Mstari wa 13 anasema hivi: kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za nani? Twaeni, zitwae. Kuzitwaa maana yake kufanya nini? Kuchukua.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako unatakiwa kuzichukua. Mwambie Mungu hata kulazimisha kukupa hizo silaha. Wewe ndio unatakiwa kuzichukua.
Ndio.
Sawa? Sawa, tumishi wa Mungu. Na kuna watu vita ni vikali, wao wameweka silaha chini. No. Vita ni kali, wao wameweka silaha chini. Huwezi kushinda vita kama hujachukua zile silaha. Kwa hiyo mwambie mwenzako, chukua silaha zote za Mungu. Shike mkono, leo nataka tuende kwa vitendo. Ili hata kama kuna pepo inasahaulisha watu, ili ishindwe kabisa. Mwambie mwenzako, chukua silaha zote za Mungu. Usichukue nusu. Haleluya. Silaha ngapi? Zote. Hazifanyi kazi ukichukua nusu. Kama ukikata nusu hela, hata kama ni dola, ukikata katikati, ukipeleka benki haifanyi kazi. Sema amen. Lazima hiyo kamili. Kwa hiyo namba moja zifanyaje? Nataka tupige wote kelele, tunafanyaje? Tuzitwae. Namba mbili, ukishazitwaa Biblia inasema uzivae. Efeso 6:11. Efeso 6:11. Biblia inasema vaeni silaha zote za nani? Za Mungu. Kwanza zichukue.
Ndio.
Ukizichukua zivae. Kuzivaa maana yake zitumie.
Ndio. Amen.
Tunakwenda kuandaa jeshi hapa la ajabu sana. Lazima tutamuona shetani akigeuza kisogo na kutimua mbio katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu sema tena, zivae. Mshike mkono mwenzako mwambie zivae. Ukizichukua usizitazame, usiziangalie angalie tu, zivae, zitumie kwa vita.
Amen.
Haleluya. Haleluya, tumishi wa Bwana. Unazichukua na unazitumia. Kuzitumia maana yake ni kuzivaa. Maana zile silaha ni kwanza ni kama vazi, lakini tena ni silaha. Kwa hiyo uzitumie zile silaha za Mungu. Tuko pamoja, tumishi wa Bwana hapa. Pekee sema amen. Shike kwa mwanzo mwambie namba mbili, zivae, zitumie. Kuanzia leo nenda ukazitumie silaha hizo. Namba tatu. Haleluya. Haleluya. Namba tatu, uwe Nisikia amen ndogo. Hebu sema uwe hodari katika Bwana. Shike mkono mwenzako mwambie uwe hodari katika Bwana. Uwe hodari katika kumsikiliza kamanda. Pia kelele sema amen. Sikiliza, Mungu wetu wa mbinguni anaitwa Bwana wa majeshi. Yehova. Yehova nani? Bwana wa majeshi. Haleluya. Ana jina lake hapo. Ndipo ni mwingine. Shalom, Shama ni kazi yake nyingine. Lakini anapoitwa Jehova Sabaoth. Jehova Sabaoth maana yake Bwana wa majeshi. Na andiko hapa likasema Bwana wa majeshi, hilo ndio jina lake. Hilo ndio jina lake. Hilo ndio jina lake. Anaitwa Bwana wa majeshi. Kama ni Bwana wa majeshi, maana yake chini yake kuna majeshi ambayo ni wewe na mimi. Kama tunakubaliana, sema amen. Naye alipigana vita tangu zamani na anavipiga vita mpaka leo. Pia kelele sema amen. Sasa mwambie mwenzako uwe hodari kumsikiliza kamanda. Haleluya. Akikwambia inuka, unainuka. Lala, unalala. Tembea, unatembea. Crawl, una crawl. Haleluya. Kimbia, unakimbia. Washa silaha, unawasha. Piga, unapiga. Hata kama ni usiku wa manane, unaweza ukashangaa umelala, unasikia amka. Anza kuanza kuleta mabomu, unaanza sema amina, watumishi wa Bwana. Pia kwa sema amen. Sisikia amina ya nguvu hapo. Mtu mmoja alikuwa anatokea Iringa. Anatokea Iringa. Sasa alikuwa kijana anaokoka, anampenda Yesu, akasimamisha gari lift, akapata lift Land Rover. Ilikuwa Land Rover zile za wakuu wilaya za zamani, ambazo kuna viti hapa mbele wanakaa watu wawili, alafu kuna hapa nyuma cha katikati, alafu kuna hivi vinavyo cha zamani, zile Land Rover za zamani. Sasa wakati anaomba lift, wakasimama wakampa lift, akamwambia kae kule nyuma kwenye vile viti vya nyuma, akakaa kule nyuma. Wao wakawa huko mbele wanaenda na ile gari wanakuja wanaelekea Morogoro. Wanaongea ongea mwenyewe, piga masigara yao. Yeye kijana ameokoka, amekaa kule nyuma ametulia, akasikia ghafla anaambiwa na kamanda, anza kuomba, anza kuomba. Akaanza
Chini
chini, Bwana Yesu kufika mahali ile gari ilikatika steering yote, ikaacha njia, ikaruka paa kwenye tuta. Ilipopiga tuta paa, ikaruka juu. Iliporuka juu, milango ya nyuma ikafunguka. Halafu kiti cha yule kijana kikang'oka kwenye gari pamoja na kijana, kikaenda nje, kikaenda mahali, akaenda kukaa, akawa anamsaidia sana na hii. Halafu ile gari ikaenda kwenye mguu, wakaisha pale. Kijana yuko kwenye kitanda anasema kule peke yake. Kamanda anakuambia nyanyuka usiku wa manane, anza kuomba, rusha makombora, utarusha makombora, na kuna vitu vinakuwa vitokea. Sema amen. Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie wewe hodari kumsikiliza kamanda.
Hallelujah.
Tuko pamoja. Akikwambia sasa anza kurusha makombora, unarusha. Wewe hujui, halafu unashangaa unasema jamani, nimeponea chukuchuku. Sio chukuchuku. Mungu alikuwa pamoja na wewe. Na wewe ulimsikiliza kamanda. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Unaweza ukashangaa huko mahali kwenye gari unataka kupanda, halafu nasikia kamanda anakuambia usipande gari. Usipande gari.
Sema amen. Haleluya. Halafu naondoka. Halafu nashangaa, haleluya. Unaambia ile gari ilienda mahali fulani kaondoka. Watu wakafa. Uwe hodari kumsikiliza kamanda.
Amen.
Pia kelele sema amina tusho Bwana. Lakini jambo la tatu, la nne la mwisho, jambo la nne la mwisho, uwe hodari katika kuzitumia silaha zake. Katika kitabu cha Waefeso pale sura ya 6 mstari wa 10 nasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Na katika uwezo wa nguvu zake. Yaani uwe hodari katika kuzitumia nguvu za Mungu, kutumia silaha za Mungu. Silaha hata kama ni nzuri kiasi gani, kama wewe mpigaji hujui namna ya kuitumia vizuri, haitaleta matokeo. Sijui kama tunaelewana hapo. Watumishi wa Mungu, tunaelewana hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana hapo? Narudia tena, silaha hata kama ni nzuri kiasi gani, waganga wameletewa silaha nzuri sana. Na mwarabu mmoja sio anaitwa nani? Unaweza kuwa na silaha nzuri, na Mungu ametupa silaha nzuri kuliko silaha zozote zile. Nakwambia tunayo silaha za ajabu ambazo katika vita lazima ushindi upatikane tu. Sasikia hamna ya kutosha. Lakini watu wa Mungu wanaweza kutekwa na silaha zao. Kwa nini? Hawajui namna ya kuzitumia zile silaha. Lazima uwe hodari katika kuzitumia silaha za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kwa sema amina tumisho Bwana. Hebu mshike mkono mwambie uwe hodari katika kutumia silaha za Bwana. Haleluya. Sema Bwana Yesu, asante kwa kunipa silaha. Nataka useme kwa nguvu kabisa, sema Bwana Yesu, asante kwa kunipa silaha zenye nguvu, zenye uwezo kuliko silaha hizo nazo adui. Wao wanataja magari, wao wanataja farasi, lakini mimi nalitaja jina la Bwana, nataja jina la Bwana, nataja jina la Bwana, nataja jina la Bwana. Pia kwa sema amen. Haleluya. Siku moja kulikuwa na ndugu yangu alikuwa ametoka Mbeya anakuja Dar es Salaam, mchungaji mmoja, miaka hiyo bado mchungaji kijana. Amen. Alipita pale, alipopita pale amepita tu kunisalimia, anaenda Dar es Salaam. Mimi nikamwambia mimi naondoka, naelekea Kondoa. Katika kutumia silaha za Bwana. Sema leo. Pia yeye sema amina tumisho Bwana. Kama tuko pamoja sema amen ya kutosha. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele shangwe. Kwa hiyo namba moja tumepewa silaha. Siku ya kesho na kesho kutwa tutaendelea kuzipitia hizi silaha moja moja. Tutaona namna zinavyofanya kazi na namna ambavyo tunatakiwa kuzivaa. Ili nataka Mungu awape neema. Mwaka ujao tuone mafuriko makubwa ya watu wanakuja hapa. Tuone wagonjwa wanafunguliwa mahali hapa. Tuone wenye mateso wanawekwa huru mahali hapa. Tuone jengo hili halitoshi watu kwa sababu ya umati wa watu watakaokuja hapa. Nasikia amina ya kutosha hapo. Sema leo. Wachawi waogope kupita nyumbani kwako na uone neema ya Mungu ikikufunikia katika maisha yako. Kama nakubali na mimi sema amen na utumishi wa Bwana. Sema asante Bwana Yesu kwa kunipatia silaha zenye nguvu sana, zenye uwezo mkubwa ya kumshinda shetani.
Ametupatia mamlaka. Kitabu cha Luka sura ya 10. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tumesema ametupatia mamlaka au kwenye mabano funguo za ufalme. Mstari wa 19 tumefika pamoja. Nataka usome nyuma yangu. Sema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Mshike mkono mwenzako, mwambie Bwana anasema amekupa amri, amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu. Tena rudia tena, mwambie wala hakuna kitu, hakuna kitu kitakachokuzuru. Sema amen. Kama tuko pamoja, sema amen ya kutosha. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Nataka kwenye ufahamu wako, kwenye akili yako na kwenye moyo wako uone kwamba hakuna chochote kitakachoweza kukuzuru katika dunia hii, iwe ni sumu, iwe ni silaha yoyote ya kibinadamu au ya shetani, haitakuzuru katika jina la Yesu hai. Kama unakubaliana mimi, sema amina, watumishi wa Bwana. Pia sema amen. Sema Bwana amenipa amri, amenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule shetani, wala hakuna kitu, wala hakuna mchawi, wala hakuna mganga, wala hakuna sumu itakayonizuru katika jina la Yesu. Sema amen. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila ulimi utakaoinuka kinyume na wewe hautafanikiwa. Sema amen. Nasikia amen na watu wachache, sema amen ya kutosha. Haleluya. Hebu sema kila silaha itakayofanyika juu yangu, iwe ya mchana, iwe ya usiku, haitafanikiwa. Bwana ametupa amri. Sio kama tunaelewana hapo. Labda nisikilize nikueleze kitu hapo. Kwenye kitabu kile cha Mathayo, hii amri anaizungumza kama funguo. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 16. Kitabu cha Mathayo sura ya 16. Kitabu cha Mathayo sura ya 16. Kitabu cha Mathayo sura ya 16. Haleluya. Mstari ule wa 10, mstari ule wa 18, mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen.
Sema amen. Nami nitakupa. Umeona pale? Amesema nitafanyaje? Tena kwamba nitakupa ni la sasa, ni la baadaye au lililopita. Nitakupa wakati ujao, la sasa au la wakati uliopita. Wakati ujao. Nataka tuende pamoja hapa. Sawa? Nami nitakupa funguo Nitafanyaje? Nitakupa. Kwa nini alisema nitakupa? Kilikuwa kitendo cha baadaye. Na kwa nini kilikuwa kitendo cha baadaye? Yesu alikuwa bado hajamnyang'anya shetani funguo. Sema amen. Sasa nisikilize. Yesu baadaye alipokwenda msalabani, tunafahamu wote. Pekee sema amen. Kwamba pale msalabani palikuwa na giza. Na nataka nikueleze hivi, nataka unipate vizuri hapa, kwamba kitendo cha mkombozi cha kwamba Yesu aende msalabani ilikuwa ni siri ya Mungu iliyokuwa imefichwa kwenye macho ya shetani. Shetani hakujua kwamba kwenye msalaba ndiko ambako yeye angemalizwa. Hapa mlipata vizuri. Narudia tena. Shetani hakujua kwamba pale msalabani ni mpango uliokwisha andaliwa na Mungu muda mrefu sana kwamba afike msalabani, na pale msalabani ndipo ambako shetani angemalizwa. Lakini shetani hakujua, kumbe ndipo anampeleka kwa mtawala. Kuna watu ambao wanafungiwa na kwenda kukumaliza, kumbe wanakwenda kukupeleka mahali ambapo Bwana anakwenda kukuinua zaidi. Pekee sema amina, tumishi wa Bwana. Pekee sema amina, tumishi wa Bwana. Pekee sema amina. Haleluya. Kwa shetani akawa amemsaliti Yesu kupitia Yuda, halafu akamleta kwa Pilato, baadaye kwa Herode, mwisho akampeleka msalabani. Shetani mwenyewe bila kujua kwamba pale ndiko mahali pa mwisho. Haleluya. Na alipokwenda msalabani, wakati wamemweka Yesu amempandisha hapo juu, ukisoma maandiko yanasema hivi, kuanzia saa 3 mpaka saa 9 kulikuwa na giza. Ile giza iliwakilisha ufalme wa shetani, mamlaka ya shetani. Pepo ambayo walitoka kila kona ya dunia walienda waende kumshambulia Yesu. Maana wakasema kuna mtu amekuja duniani sio kawaida, anaharibu kazi zetu na hatumwezi peke yetu, nataka tumshambulie wote kwa pamoja. Kwa hiyo wakaitwa pepo wote, hata walitoka Kimara walienda. Sisikia bila kutosha. Wengine walitoka Kimara, wengine walitoka Mbezi, wengine si walitoka wapi, wengine walitoka Afrika Kusini, wote walikwenda. Na Yesu akiwa anatazama hivi, alitaka kuhakikisha kwamba hakuna pepo aliyebaki nje. Wote wako kwenye uwanja hapa, wote wako kwenye uwanja hapa, wote wako kwenye uwanja hapa. Sema amen. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja. Na ufahamu giza lilikuwa linawakilisha vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza iliwakilisha ufalme wa shetani, lakini cha pili iliwakilisha dhambi zote. Kwa sababu shetani na dhambi ni mtu na mjomba wake.
Ndio.
Mahali shetani aliko na dhambi ziko hapo. Sema amen. Kwa hiyo dhambi zilikuwa zimewekwa zote juu ya Yesu Kristo, na shetani na mapepo yake yote walikuwa pale. Kama tuko pamoja tuseme amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha, sema amina ya kutosha. Haleluya. Wakati Yesu alipoona kwamba mapepo yote yako kwenye uwanja, hakuna iliyofungiwa nje, Yesu akamwambia Mungu, sasa vita sasa ni hai, nina funguo za kuzimu na za mauti. Sema leo zile funguo hakwenda nazo mbinguni.
Tumia mtu mmoja tu. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie kwamba kuna mambo ambayo Mungu amekuachia wewe ushughulike. Unapoacha kushughulika na unampelekea Mungu, Mungu anakushangaa. Sema amen. Na kitu cha ajabu sana ambacho kwa kweli kama ni tabu tunazozipitia katika maisha, haihusu Mungu wala shetani, inahusu uzembe wetu. Biblia inasema nitalijenga kanisa ambalo hata milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Sio mlango mmoja, milango hata kama ni 800, hata kama ni 1000. Kanisa la Yesu haliwezi kushindwa na milango ya kuzimu hata siku moja. Nenyewe unatembea katika ushindi kila siku. Sijasikia amina kutumisha Bwana hapo. Pokea sema amen. Haleluya. Hebu mshike mkono wako, mwambie, mtikise mkono, mwambie hivi, wewe ni chombo cha Bwana. Wewe ni chombo cha Bwana. Bwana amesema wewe ni chombo chake, na Bwana atakufanya kuwa chombo kipya, chombo cha kupulia, chombo chenye neno. Utafikisha milima na kuisaga saga. Nasikia makofi ya watu wachache hapa. Sehemu nyingine kwenye Biblia inasema wewe ni rungu la Bwana, rungu la vita. Yaani Mungu akishuka duniani, alafu kupambana mtu anatafuta rungu lake. Haleluya! Haleluya! Sema amen. Ndio maana siku moja akamwambia Musa, nitakufanya kuwa kama Mungu kwa Farao, na Haruni atakuwa nabii wako kama Mungu kwa Farao. Ukitamka maneno yanatokea, ukinyanyua mti unakuwa nyoka, ukisema maji yakauke yanakauka, ukisema bahari haribike inaharibika, ukitamka maneno yanatokea. Piga sema amen. Sema mimi ni rungu la Bwana la vita. Pokea sema amina, mtumishi wa Bwana. Hebu mshike mkono mwambie, kuanzia leo ukae rungu la Bwana kwa maisha yako, kwa kanisa, kwa wateule. Sema amen. Piga Yesu, piga kelele, sema amen. Sehemu nyingine inasema usiseme mimi ni mtoto. Usiseme, nyamaza kusema mimi mtoto, maana nakutuma popote utakapokwenda, ili ung'oe, ili ubomoe, ili uharibu, ili uangamize, halafu ujenge na kupanda ufalme wa Bwana. Sasa amina, tumisha Bwana. Hebu mtikise mkono mwenzako, mwambie wewe usiseme wewe ni mtoto mdogo. Bwana anakutuma sasa, anakupa mamlaka, anakupa uwezo, anakupa nguvu za kupambana na kushinda. Sikiliza, tunawafahamu matrafiki. Wao wamepewa mamlaka na nchi hii ya kusimamisha magari barabarani. Sawa? Akisimamisha gari barabarani, huwa na wasiwasi kwamba inaweza lisisimame. Anasimama tu hapo. Na ameshaweka ile crown yake hapo. Mimi mara nyingi nawaona wakiona gari kule, hata kama kofia ilikuwa imewekwa kule, anawahi kuichukua na iweka hapo. Ili yule jamaa anaiangalia mimi na Bwana hapa, maana serikali yote ya Tanzania iko nyuma yake, iko nyuma yake. Kwa hiyo ile crown imekaa hapa, anasimamisha. Kuna miaka fulani wakati ule wa zile skani zile, kinchi, inchi, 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 inchi. Kulikuwa na mmoja alikuwa anapita mahali, Kulikuwa na mteremko mkubwa na ameambiwa 50, spidi 50, yeye ameteremsha teremko kali na spidi kubwa, akakatokea kamama ka traffic akasimama. Nilisikia ile gari inch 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 inch, likatokea ni mwanaume fulani bonge. Kale kamama kanamwambia, kwa nini unatembea na mwendo? Kwa mamlaka ya serikali ya mbinguni, kwa mamlaka ya serikali ya mbinguni. Sema amina, tumisha Bwana. Kusikia amina ya kutosha. Pekee sema amen. Dodoma kulikuwa na mtu anaitwa Ben Kiko, uliwahi kumsikia? Alikuwa kama mtangazaji TBC.
TBC.
Mzee wake baadhi alikwenda kumtembelea usiku kumwangia. Mle ndani ya ile nyumba, yule baba ni wa dini nyingine, dini zetu za Kikristo. Lakini mtoto wake alikuwa anaenda kwenye makanisa ya walokole hapo karibu. Mtoto wake mdogo tu kama na miaka 7 hivi miaka 8. Akawa anasikia wanavyokemea kemea mapepo mle na nini na nini. Sasa wakiwa wamelala usiku, mzee wa baraza amekuja kumwangia hakimu, na ni mwanamke na tipwa tipwa. Unajua tipwa tipwa? Kama kilo karibu 100 hivi kidogo. Tipwa tipwa. Halafu sasa haina nguo. Unajua mtu hawa anapendeza wakati mwingine akiwa na nguo. Akija hana nguo anatisha. Akashuka. Aliposhuka kwanza akawapiga nusu kaputi. Wakalala wote. Lakini kale katoto kalokole nusu kaputi alimpata. Sema amen. Kwa hiyo wakalala, akaanza kukalia wale wanakalia chumba, wanakalia hivi, wanakalia hivi. Sasa akaja kwenye chumba cha mtoto. Haleluya. Kale katoto kaona ni mwanamke yuko halina nguo saa 8. Simama kwa jina la Yesu. Badala ya kusema toka, kakasema simama. Akasimama kuanzia saa 8 mpaka asubuhi. Haleluya. Haleluya. Mpaka asubuhi. Mpaka wale wazee wanakwenda kuamsha mtoto alikuwa anakaa. Basi macho yake. Wanakuta mzee wake wa baraza yuko tipo tipo. Piga simu polisi, wakaja akachukuliwa. Sasa Kiko akawa anatangaza anasema, kakijaka katoto kalokole kamesimamisha mchawi. Kamesimamisha mchawi. Yako na unampenda Yesu, unazo funguo, unayo mamlaka juu ya jina la Yesu. Sema amina tumisha Bwana. Kemea. Sijasikia amina kutosha hapa. Sema amina kutosha. Nami natangaza kutoka kwenu kwamba lazima Kimara iende kwa Yesu. Lazima Kimara Mnyamkela na waganga wa kienyeji hapa kwamba waanze kuondoka haraka sana iwezekanavyo. Sisikia amina kutosha. Sema kwa jina la Yesu Nazareti. Kwa jina la Yesu Nazareti. Ninaamuru kila roho ya shetani, roho ya pepo mbaya inayozuia watu wasije kwa Yesu, kwa jina la Yesu nina mamlaka juu yako. Toka! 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 Kwa jina la Yesu. Sema amen. Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka. Nyoka maana yake sio unatafuta manyoka ya kwa wapi maswira asio makobe. Nyoka kuyaamuru kwa jina la Yesu Kristo, yaachie watu, yaachie watu, yaachie watu, yaachie watu, yaachie watu, Baadaye nikaja Zimbabwe, nikakuta Zimbabwe wameandaa mkutano mkubwa sana, wameandika maposta makubwa, wanasema "Prophet from Tanzania is here." Prophet. Mimi sio prophet, mimi ni mtu wa Mungu. Wao wameandika mabango makubwa, mkutano ukajaa watu, ilikuwa ni semina ya ndani, ilijaa watu mpaka kule. Lakini nilipoingia nikakuta kila mtu ana maji, wengine na maji lita 1, wengine na maji nusu lita, wengine na maji lita 5, mpaka na yule mwenyewe mchungaji mwenyewe naye ana maji. Nilipofika pale akasema prophet wamekuja aje abariki maji yetu. Nikakuta yule mhubiri, yule mchungaji mwenyeji ananiambia, "Tafadhali, naona watu wamekuja na maji, wanajua umetoka kutoka Tanzania, uje uwabariki kwenye maji yao, watakapokwenda wakayatumie katika kazi zao." Nikasikia kuna chemka huko ndani, kuna chemka huko ndani, kuna chemka huko ndani. Nikasimama, nilipotoka kusimama nikasimama, nikawaambia mimi Mungu naniona nilikuwa kiziwi na bubu. Bwana aliponya mwaka 74. Nikasema nilipata mateso ya kukimbia huku na huko, nikitibiwa na waganga wa kienyeji kwa miaka 15, walishindwa. Mwaka 74 mwezi wa pili, ni mtu wa Mungu alikuja katika mji wetu, anaitwa Moses Kulola. Aliponiwekea mikono kichwani mwangu, ndani ya dakika 3 masikio yangu yalifunguka, mdomo wangu ukazungumza. Sema amen. Nikasema nimemleta yule Yesu aliyenifanyia muujiza bila maji, bila chumvi, bila magadi, yuko hapa, anataka kufanya maajabu hapa. Niliposema hivyo nikaona nguvu ya Bwana imeshuka, watu walikuwa na mapepo wakaanza kulipuka, wakaanza kuanguka maji yao. Nikashangaa mpaka na mke wa nabii akaanza na mapepo, Yesu Kristo akahusika mahali pale. Sema amina, watumishi wa Bwana. Sisikia amina ya kutosha. Nasema tunayo mamlaka juu ya magonjwa, tunayo mamlaka juu ya mapepo, tunayo mamlaka juu ya mashetani, tunayo mamlaka juu ya nguvu za giza, tunayo mamlaka. Sema amen. Haleluya, haleluya. Imefika mahali watu wa Mungu tumeanza kusahau ya kwamba Yesu anaponya siku za leo. Tumeanza kusahau, tumeanza kusahau. Lakini yeye ni yule jana na leo na hata milele, hajabadilika. Watu wanabadilika, tabia za watu zinabadilika, hali za nchi zinabadilika, lakini Yesu hajabadilika kamwe, wala hawezi kubadilika hata milele. Sema amina, tumishi wa Bwana. Sisi amina ya kutosha. Sema amen. Hapa magonjwa yameshashindwa tayari, hapa matatizo yameshashindwa tayari. Sema amen. Nasema hata kama kuna watu walisimama kinyume na biashara yako, wakaweka uchawi kwenye biashara yako, iko nguvu ya Mungu inasema ya kwamba tutakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, hata kama ni uchawi, hata kama ni uganga, hata kama ni nguvu za giza, hata kama kuna watu wamefunga biashara yako, hata kama kuna watu wamefunga kazi yako, hata kama kuna watu wamefunga usiolewe, nasema hivi, iko nguvu ya kuondoa kila mamlaka ya shetani. Sema amen. Piga Yesu makofi ya milele ya shangwe. Sikilizeni watumishi wa Mungu. Mimi siwalaumu mitume na manabii hata siku moja. Anafungua watu mpaka leo, anafufuka. Haleluya! Yupo Yesu anayefanya maajabu leo. Sema amen. Uchungu wa moyo wangu ni huu. Upentekoste umeanza kuharibika, tumeanza kuwa watu wa dini. Kama hatuamini nguvu za Mungu, tumekuwa watu wa dini. Biblia inasema mtakeni Bwana Nguvu zake. Mtakeni Bwana nguvu zake. Mtakeni Bwana nguvu zake. Mtake Bwana na uwezo wake. Na uwezo wake huko unatenda kazi hata sasa. Na Bwana amekupa uwezo kwa maisha yako. Kama unakubali sema amen. Wangapi wanaamini ya kwamba hawatatoka hapa mpaka wamekutana na Bwana? Wamemuona Bwana katika maisha yao, wameona muujiza katika maisha yao, wameona baraka katika maisha yao, wameinuliwa na Bwana. Hapa pana nguvu zaidi ya manabii walioko Dar es Salaam. Umesikia bila ndogo? Ikameza fimbo zote za waganga wa kienyeji. Ikameza fimbo zote za waganga wa kienyeji. Ikameza miujiza feki yote. Kama unakubali sema amen. Pokea sema amen, mtumishi wa Bwana. Acha kulia. Acha kukimbia kwa manabii. Yuko Yesu anaishi hata leo. Kola bashamba babushi. Kola bashamba babushi. Kola bashamba babushi.